Ya kufunga muhula wake, kamati ya uwekezaji ya PIC kupitia mwenyekiti wake Abdulswamad Sharif Nassir ililenga kashfa za mashirika 30 ya umma. Alisema kamati yake imekuwa katika harakati za kufichua ukweli kuhusu mkataba wa ujenzi wa SGR na iwapo kwa vyovyote vile unahatarisha rasilimali za mamlaka ya bandari KPA.
Each of the borrowers, in this case Kenya Railways and Kenya Ports Authority, agree that any proceedings against them or any of their assets, present or future, in connection with the agreement, no immunity from such proceedings shall be claimed by it or with respect to its assets, and they irrevocably waive any right of immunity, whether characterized as sovereign immunity or otherwise.
Sasa kamati hiyo inamtaka yeyote ataibuka mshindi wa urais mwaka huu kuwajibika hilo.
I want to be very, very clear. These are issues that we did not dream of or anything else. These contracts are there, and they are part of the appendixes in that report.
Aidha, kamati hiyo imeitaka tume ya kupambana na ufisadi EACC kufanya uchunguzi wake kuhusu mkataba huo.
Saying is that EACC now needs to get to the bottom of it. Secondly, the executive, and whoever will be the executive, has to reverse this kind of contracts.
Vile vile, kamati hiyo ya PIC imemtaka mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kukagua kandarasi ya ujenzi wa bandari ya Lamu ikizingatiwa kwamba zilisainiwa ati ya wizara na huenda zikawa na utata sawa wa ule wa SGR.
He has gone to court to deny that this document should be made public. However, KPA themselves are being told to guarantee and to be called a borrower on a loan where they don't even know details of. So we asked the management. They do not have a copy of that contract. The management of Kenya Railways as well do not have a copy of that particular contract as well.
Mbali na hayo, kamati ya PIC inataka uchunguzi kufanywa kubaini sababu za wazalishaji kawi wa kibinafsi kupewa kandarasi za kusambaza umeme ilhali KenGen ilikuwa na uwezo wa kutosheleza nishati nchini.
KenGen had the capacity to be able to supply power. But despite having that capacity, the CS did not grant them permission to supply extra power to Kenya Power and Lighting. So they basically had assets that were not being used. Whilst that was happening, the private power producers were being granted authority to be able to supply power.
Olive Burrows, NTV.